Oh, mpo tayari mwanangu? Naam, DC, kwanza hongera, naona unaomaliza mwaka kwa neema zaidi.
Kishindo hadha min fadhili rabbi, hizi ni miongoni mwa fadhila za Mola wangu. Huwezi kwenda kinyume na fadhila za Mola wangu. Brand ishakuwa kubwa sasa hivi, ni mwendo wa maokoto. Ndio.
Unadhani brand inakufanya deals nyingi zinakuwa unazipokea mwishoni mwa huu mwaka?
Of course brand ikiwa kubwa, maokoto, watu wanapenda kupeleka bidhaa zao ziende mjini. Zitaendaje bidhaa zao mjini? Lazima utumie brand kubwa kama Mwijaku ambayo inaaminika. Mimi kila siku nazungumza na watu milioni 60 kupitia Leo Tena. Tumeenea nchi nzima Clouds FM. Na huu ni mwezi wetu wa kuzaliwa. Kwa hiyo lazima usafirie upepo.
Hongera sana bwana, umependeza na kofia yako bwana DC.
Kabisa, kabisa. Hii kofia ni ishara tosha kuwa nyinyi waandishi wenyewe mtakuwa mmejionea. Waandishi wenyewe mtakuwa mmejionea. Nimempa hapa officer marketing manager wa Dar Ceramic Center, nimempa kofia kama hizi. Nazo nyingi hizi. Nimempa kama hii, manager hii akiwa anazunguka wateja atajua. Na hapa mjifunze kuwa mlidanganya miezi iliyopita, mliambiwa kuna mtu alipoteza bilioni 1, bilioni 4 alisema.
Wapi?
Sasa jifikie mtu akupoteza bilioni 4 anaweza akakimbilia kofia shilingi 35,000. Kwa hiyo mnatakiwa mjiongeze kuwa ukiwa muongo uwe na kumbukumbu. Ukiwa muongo uwe na kumbukumbu. Maskini mbwa yule akubali. Yeye ni maskini wa kutupa. Ajitafute.
Lakini tafiti inaonyesha ni sio kofia ya kawaida na bei nzuri sana bwana.
Che, ile ni kopi. Nenda Mwenge sasa hivi, ile ni kopi. Na aliponunua napajua. Kuna mtu mmoja anaitwa Matubora. Yupo Kariakoo. Ukifika Kariakoo uliza Matubora ni nani? Amenunua kwa Matubora Mwenge.
Okay, hapo hapo DC. Kwanza tunashukuru deals nyingi, lakini pia umekuwa ni mtu wa kueleza watu ukweli sana. Mara nyingi kauli unazokuwa unazizungumza zinakuja kutokea. Ulikataa issue ya ndege na tumekuja kupata hilo baada ya kusema bilioni 4 ametapeliwa, lakini sasa hivi unaizungumzia kofia unakataa kabisa.
Ni uongo wa COVID. Nakataa.
Umeshakuwa celebrity hapa, umekuwa ni balozi. Hebu tuwaambie wale ambao sasa wanajitapa au wanazungumza mambo tofauti, wana mali, unawakaribisha kwanza kwenye hili kwanza tuwaone kwamba kweli wana hela waanze kujenga.
Kabisa. Na huyu ili tuthibitishe una hela. Yaani tuthibitishe kwanza una hela. Unatakiwa ukae kwako. Mimi nakubali najitafuta sikai kwangu. Ndio maana nimewakumbatia ndugu zangu waweze kupata. Kwa hiyo nimwambie tu, huwezi kusema na hela umepanga kwenye nyumba ya mtu. Panga kwenye nyumba yako. Tia vitu hapa. Njoo Dar Ceramic hapa. Sema Dar Ceramic, chafueni choo, chafueni sebule, chafueni jiko. Tuone una hela. Unasema una hela, una jasho linakutoka msanii, unapambana na kofia shilingi 13,500 Kariakoo, jasho linakutoka. Wewe kaje kofia yangu 3,500. Mimi nitafunga safari kwenda Dodoma, yule kijana ambaye amedhalilishwa kwa shilingi 13,500, mimi nitakwenda kumpa na nitampelekea kofia hizo 9. Unamdhalilisha mwanaume mwenzio kwa kofia ya shilingi 13,500. Imagine wewe juzi unasema ulidhulumiwa bilioni 4. Does it make sense kweli? Na wauliza, does it make sense? Yaani umepoteza bilioni 4, leo mtu unaenda kumdhalilisha binadamu mwenzio kwa shilingi 3,500, kofia 3,500. Of course ukienda kwenye maduka ya Isindo unakuta 35,000, lakini Mwenge chini sabula sabula 3,500. Alafu mnakaa na nyinyi mnadanganywa fulani tajiri. Hapana. Kama mtu ana uwezo tukutane hapa Dar Ceramic Center.
Sawa.
Tukutane hapa. Yaani nyumba yako umeweka vitu gani? Tukutane hapa tuone ubora wako.
Sawa, DC, mimi nilikuwa nataka niongezee hapo hapo kwenye swala la watu kudanganya. Mara nyingi sana tumeona wasanii wa Nigeria wanaonyesha uhalisia wa maisha yao, lakini 80% ya wasanii wetu wamekuwa ni watu wa kufake maisha. DC huyo hapa kwanza alikuwa na neno gani la kuambia? Kwa sababu mara nyingi sana umekuwa ukiwaambia ukweli japo wanakupinga na kuwataka.
Leo kama ulifuatilia mazungumzo yangu, nilimwambia msanii aliyojenga gorofa Tanzania ni Alikiba peke yake.
Yeah. Yeah.
Na nikamuomba Alikiba, alijenga wakati huo wa zamani. Sasa hivi vitu vimebadilika ndani. Tunataka muonekano mpya wa nyumba yake. Sasa muonekano mpya, vifaa vipi atavitoa? Kwa sababu ndio msanii pekee. Sisi hata wasanii wote mnaona wanasafiri, wakifika kule wanaipost nyumba ya Alikiba. Hapa ndio kwetu. Unaona hapo tunakuwa kwa Alikiba nyumbani kwake. Sasa ili Alikiba nyumba yake iwe na muonekano mpya, kwa sababu vitu vya zamani, aje hapa Dar Ceramic Center. Wana tena Alikiba akija hapa lazima afanye kitu kikubwa ndani ya ile nyumba. Nataka vioo, majakuzi, vigae, lakini zuri zaidi kuliko yote, kuna kitu nimekiona pale nimekipenda jikoni. Unajua hakuna heshima kama jikoni. Unapata mabo fulani hivi, maji yakiingia kama vile yakai. Unaona maji kama vile yamekaa kwenye mafuta. Ipo mabo pale nimeiona. Utaipata wapi? Utaipata wapi? Kwa hiyo niwaambie tu wasanii, waache uongo. Waache uongo. Wenzetu wa Nigeria wanatupiga bao kwa sababu wanaishi kwenye majumba yao mazuri.
Nyumba unaiona mpaka unasema hii nyumba inachafuka au hii hawapiki au wali, ni namna nyumba alivyozidecorate na nyumba alivyozitengeneza. Hapa wasanii wetu wanaongoza kwa kupanga. Ukimtoa Alikiba, wasanii wote wanapanga. Msanii kajenga nyumba, lakini hata kwenda kwenye nyumba yako kupiga picha anashindwa. Nyumba haina muonekano. Nyumba unasikia mara imeanguka ukuta, utasikia anajitokeza, oh mimi nina bima. Nyumba umejenga hata miezi 6 bado inadondoka ukuta, unasema nina bima. Kwa hiyo tuache ku fake life. Na hapa tusipepese macho ndugu zangu. Waambieni ukweli ndugu zangu, maisha magumu, acheni kufake. Unamuonyesha mtu umevaa mimeno miwaya, hapa shingoni miwaya, nguo unavalia chini ya matako, unahangaika, unatuprove. Yaani unataka kutuprove nini sisi? We don't need that. We don't need that. Consistency tunataka. Jenga nyumba nzuri, weka vifaa ndani vizuri, enjoy maisha, kula maisha, consistent. Wa Nigeria watu angalia Davido toka tumemwona. Rolls Royce anabadilisha. Wewe mtu unakaa na gari moja utafikiri gari mpaka unafana. Hiyo Rolls Royce imekuwa mdudu wa sikio, miaka inakatika sasa. Anazurura mpaka gari linachoka. Badilisha gari, hata mimi namshinda leo na Dualis, kesho na Alphard, kesho kutwa naingiza BM. Hebu badilisha basi. Uone wenzio. Kina Davido unaona wanajizawadia magari. Wewe umekaa kila siku kama mdudu wa sikio, gari lenyewe la second hand la mkopo. Hadi leo hujamaliza.
Okay, kwanza nikupe hongera pia, lakini pia heshima iende kwake Konde Gang. Kubwa zaidi bwana, albamu yake ambayo ameiachia imevunja rekodi, lakini watu wanampambanisha na Ibra, wanasema kwamba bwana Harmonize albamu yake imeshindwa na Ibra. Pia wakaja wakamweka kwa kijana wa Diamondplatnumz D Voice.
Ngoja nikwambie, usipepese macho mdogo wangu. Wewe pengine umetumwa. Huwezi kumfananisha Harmonize na takataka. Nakwambia, huwezi kumfananisha Harmonize na takataka. Ukweli usemwe. Hakuna mwandishi anayeandika sasa hivi zaidi ya Harmonize. Hakuna mwandishi anayeandika zaidi ya Harmonize. One of the best album. Naambie kuna nyimbo moja Side Nigga ile. Ile nyimbo kila mtu anaipenda, hakuna asiyeipenda. Sasa imagine nimekutajia Side Nigga, lakini kuna wimbo bado unasumbua hadi leo, Single Again. Hakuna nyimbo nzuri kama hiyo. Imevunja rekodi Apple Music, imevunja rekodi Boomplay, imevunja rekodi YouTube, imevunja kila sehemu, imevunja rekodi. Utafananisha vipi na mtu ambaye mnakaa unaimba vitu vya ile Single Again ina ujumbe, Side Nigga ina ujumbe. Haya, niambie ndugu, kuna mtu mmoja ametoka kuniambia hapa, nilikuwa nasoma, anasema hivi, unaanza kusema hivi hivi, basi mtongoze, utamtongoza vipi mtu? Hivyo wewe na mtoto wako utasikiza hiyo nyimbo? Ifike wakati BASATA waanze kuhakiki mashairi. Ndio watu wanasema tutaingilia kazi, waanze kuhakiki mashairi. Waanze kuhakiki mashairi. Kuna muda unafika mpaka unaona huyu msanii anaachwa na nini, ana ukubwa gani, alafu anadanganya watu yeye ni mkubwa. Mkubwa kwenye kitu gani? Yaani mkubwa kwenye kukopa. Msanii mkubwa tuonyeshe consistency yake katika kuimba. Aweke back to back na Harmonize kama ataweza. Nyimbo zake zote anazo Mwambino anaonyesha mkubwa ameshikiana na watu, nyimbo za watu, matusi tupo. Aweke back to back nyimbo zenye ujumbe kama anaweza kukutana na Harmonize atachembe. She Nyamwika ni Nyamwika, mwacheni kama alivyo.
Lakini DC
Nyamwika ni Nyamwika. Nyamwika ni Nyamwika. Lidubwasha limeshashindikana lile. Kutoka kusini ameshashindikana, ni msanii kubwa. Kikubwa tukubali tumwache. Ni kikubwa tumwache afanye yake. Mziki sasa hivi umeshamshinda. Aendelee kutengeneza kiki, aendie mtaani, anunue kofia za 3,000, aje atusumbue, adanganye uongo, aseme nizuia bilioni 4. Hiyo hayo ndio maisha yake ya kuigiza. Mimi nashangaa Bongo Movie, Steve Nyerere, nani washindwa wamchukue huyu aimuingize kwenye Bongo Movie. Anafaa kuigiza. Lakini kwenye mziki, swala la mziki limeshampita na wakati. Hajulikani Mburahati yupo, Mwananyamala yupo, hajulikani yuko wapi. Acheni kumdhalilisha Harmonize. Numbers, kaangalie numbers. Acheni kuiba. Apple Music hawaibi. Twende tukabato Apple Music. Yeye anaangalia YouTube huko. Hata mimi YouTube nyimbo yangu ya kaka inafukuza. YouTube nyimbo yangu ya kaka inafukuza, imeingia hadi kwenye trending. Twende Apple Music pale tuonyeshe. Aweke, tuweke single wageni, atoe single yake aweke moja.
Sawa DC, Apple Music, Spotify ni kweli namba zidanganya kama unaweza kuwa nzuri sana. Lakini wamesema wamefanya mkusanyiko wa singles zake, hazina hadhi ya album kwa sababu nyingi zilishatoka tayari.
Na sawa, na wao wafanye, sisi ndio mashabiki wetu, tunataka kile chakula cha Nyamwika ndio tunakitaka, na wao si wafanye za kwao. Sisi ndio tunataka nyimbo zake tuwe nazo pamoja, tunazisikiliza. Sisi ndio tunazitaka hivyo. Yeye afanye za kwake. Yeye kila siku anadenda nyimbo ya mtu akiona nzuri anaamua kufanya naye collab. Nyimbo ya mtu ikiwa nzuri anafanya naye collab. Na nyimbo nzuri kwa juzi Rayvanny kakataa. Kijana yake enda akampiga. Na Harmonize na Rayvanny ameshaelewa kuwa hawa wanataka kunitumia.